بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, tunaendelea darsa yetu katika kitabu Aisar Shuruh ala usuli sunnati lilhumaidi, usuli sunna lilhumaidi, na leo katika darsa yetu ya tatu hii ambao wanasema taradhi ala sahaba, yani kuwatakia radhi, ni kuwaombea radhi masahaba na kuwarehemu, kuwatakia rehma. Anasema atarahumu watarahumu ala ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuwatakia rehma juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kulluhum, wote. Fa inna Allaha, yani inatakiwa hivyo, yani katika asili ya sunna kwetu sisi ni kuwatakia rehma masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wote. Fa inna Allaha azza wa jalla, kwani hakika Allah azza wa jalla qal, amesema walladhina jau min ba'dihim, na wale ambao waliokuja baada ya wao, yaquluna rabbana, yani watakaokuja baada ya masahaba, yaquluna rabbana, watasema rabbana, e Mola wetu, au wanasema rabbana, e Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi, wali ikhwanina, na ndugu zetu, alladhina, wale ambao sabakuna, waliotutangulia sisi, bil imani, kwa imani. Maanake ni masahaba ndio waliotangulia. Kwa hiyo tunamuomba Allah, Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Imalizia aya wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Kwa hiyo anasema Allah amesema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao waliokuja baada ya wao, yaani baada ya masahaba, yaquluna, wanasema rabbana ighfir lana, e Mola wetu tusamehe sisi, wa liikhwanina, na ndugu zetu, na wasamehe ndugu zetu, alladhina, ambao sabaquna bil imani, wametangulia katika imani. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuombe rehma masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote, na ndivyo tulivyo Ahlus Sunna, tunafanya hivyo. Anasema falam nu'mar illa bil istighfari lahum, hatukuamrishwa isipokuwa tuwatakie msamaha wao masahaba. Faman sabbahum, basi yule ambaye atakayewatukana hao masahaba, au tanaqasahum ahadan, au kampunguzia heshima yake yote katika wao, hadhi yake kaipunguza, minhum, miongoni mwao, falaisa ala sunna, basi huyu mtu si hayupo katika sunna, si katika sunna kabisa anayofanya. Walaisa lahu fil fai haqqun, na mtu kama huyu hana yeye katika fai haki yoyote. Fai ni mali ambayo inapatikana katika vita, sio katika vita, yani kama adui unaoendea kutaka kuwapiga vita, wakawa wao hawakupigana vita, ile mali mkaichukua kwa urahisi tu. Basi mtu ambaye hawatakii masahaba rehma, anawalaani na kuwatukana masahaba, basi huyu hayupo katika sunna. Walaisa lahu fi fai'i haqqun, na yeye hana katika fai'i haki yoyote, hata ngawira hana haki ya kupata huyu. Anasema khabarna bidhalika ghairun wahidin, ametupa habari hizo si mmoja. An Maliki, kutoka kwa Maliki ibn Anas, annahu qal, hakika yake Malik ibn Anas amesema, qasama Allahu alfai faqal, amegawa Allah fai ile mali inayopatikana ngawira ambayo haikupiganiwa vita, sio ngawira kupiganiwa vita, haikupiganiwa vita, yani walioendewa maadui wakakimbia wakaacha mali tu. Faqala, akasema lilfuqara almuhajirina, hii kwa ajili ya mafakiri wale ambao waliohama Maka kwenda Madina, alladhina ukhriju min diyarihim, wale ambao wametolewa katika miji yao, yani miji ya Maka pale, Suratul Hashri. Thumma qala, kisha akasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao watakaokuja. Kisha akasema Allah, na wale ambao watakaokuja baada ya wao, yaquluna, wanasema rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Mola, ewe Allah tusamehe sisi, Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu wale ambao waliotangulia katika imani. Faman lam yaqul hadha, basi yule ambaye hakusema maneno haya, falaisa mimman ja'ala Allahu la ufai, basi hakuwa yeye katika wale ambao Allah amejalia kwa wao fai, yani kupata mali katika ile fai alosema Allah kaigawa yeye fai mwenyewe. Allah kaigawa, ukisoma katika surati Al-Anfal utaona. Fai ni mali ambayo inapatikana bila vita, maadui mkawaendea wakakimbia wakaiacha mali ile.
Kwa hiyo Allah akasema hii mali watagawiwa mpaka lilfuqarai almuhajirina min almuhajirina alladhina ukhriju min diyarihim, mpaka akasema walladhina jau min ba'dihim. Kwa hiyo hawa watakwenda watawaombea msamaha masahaba, basi wao wapo katika sehemu ya kupata nasibu, sehemu ya kupata nafungu katika fai wanapata. Katika sherh anasema atarahumu ala sahaba, kuwatakia rehma masahaba, wataradhi alaihim na anhum, na kuwaombea radhi wao, waduai lahum, na kuwaombea dua wao, min sifati almu'minina, ni katika sifa za waumini, as-salihina, wema, alamilina bilkitabi lahi, wenye kufanyia kazi bikitabi llahi, kitabu cha Allah Taala, wa sunnatu rasulihi, na kuzifanyia kazi sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo swala kuwatakia rehema masahaba na kuwatakia radhi masahaba, kuwaombea dua ni katika sifa za waumini as-salihina al-amilina bilkitabi bikitabillahi taala, wenye kukifanyia kazi kitabu cha Allah Taala, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu, amesema Allah Taala, radhiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia hao masahaba na wao wameridhika naye Allah tabaraka taala. At-Tauba. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tasubbu ahadan min ashabi, msimtukane yoyote katika masahaba wangu. Fa inna ahadakum law anfaqa, kwani hakika mmoja wenu lau angetoa mithla Uhudin dhahaban, mfano wa jabali Uhudi, mlima wa Uhudi ule, kwa akatoa dhahabu, ma adraka muddi ahadihim wala nasifahu, asingefikia hata kibaba cha mmoja wao masahaba, hata nusu ya kibaba atakayotoa sahaba hawezi kumfikia. Yani sahaba atoe nusu tu ya kibaba sadaka, wewe utoe mlima wa Uhud dhahabu sadaka, basi yako wewe haitakuwa na thamani kuliko ile ya sahaba, hutaweza kufikia thamani yake. Ile utoa sahaba ile kidogo utoa nusu tu, nusu kibaba, basi ile peke yake ina thamani kuliko mlima wa Uhud utakaotoa wewe huyo sahaba. Huyo utakujaje umtukane sahaba kama huyu? Hadithi hii mutafaka alayhi, imekubaliana Bukhari na Muslim kwamba ni sahihi. An Abi Sa'id radhiyallahu anhu, katika Bukhari katika rakamu 3673 na kwa Muslim katika 2541. Waqala Tahawi, na amesema Tahawi rahimahullahu ta'ala, wa nuhibbu ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunawapenda masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala nufarritu fi hubbi ahadihim, wala hatupinduki mipaka sisi katika kumpenda katika mmoja wao katika masahaba, wala natabarra min ahadin minhum, wala hatujitengi sisi na yoyote katika masahaba tukasema huyu si hatuko pamoja naye, yani tuko mbali naye, hatufanyi hivyo. Wanubghidhu man yabghidhuhum, na tunamchukia yule ambaye anawachukia masahaba, bighairi khair, bighairi khairin, pasipo khairi yoyote. Yadhkuruhum wala bighairi khairin yadhkuruhum, anawataja wao sio kwa khairi, maanake hawataji wao kwa khairi yoyote, anawataja kwa ubaya tu. Wala nadhkuruhum illa bikhairin, na wala sisi hatuwataji wao masahaba isipokuwa tunawataja kwa kheri radhiallahu anhum. Wa hubbuhum, na kuwapenda hao masahaba, imanun wa ihsanun, ni katika imani na katika kufanya ihsani wema. Wa bughdhihim kufrun wa nifaq, na kuwachukia wao ni ukafiri na unafiki. Wa tughyani, na uovu. Intaha, kamaliza hapo maelezo yake Sheikh Imam Tahawi. Wa hadha raddu, anasema na hii ni majibu ala rafidha, juu ya marafidhi na khawarij wa maraqa walmariqa waman taathara bihim. Hii ni majibu kwa marafidhi na makhawari na wamarika na wataathara bihima, na yule ambaye atakayeathirika kwa wao, yani akawafuata, min alfiati alfasida, katika makundi ambao yaliyoharibika ya uharibifu kabisa, yenye kuharibu. Darsa yetu inaishia hapa leo, taradhi ala sahaba, yani kuwatakia radhi na kuwatakia rehema masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio darsa yake yetu tulioisoma leo katika darsa yake ya tatu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahir.